Taifa la Niger.
Mm.
Kwa hiyo tegemea kwamba lazima wataingia. Kama kikao cha jana wamezungumza kwamba wamekubaliana kwamba kuvamia nchi hiyo, na yule nani Tinubu yule sijui rais wa Nigeria
Ndio. Mm.
amesema kwamba njia hamna njia nyingine,
Ndio.
hamna njia nyingine wanaweza kutumia dhidi ya Niger, kwa sababu Niger wamekataa mapendekezo yote, wamekataa karibia kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hamna njia nyingine ambayo wanaweza kutumia zaidi ya kutumia njia za kijeshi.
Mm.
Na Nigeria ndo center. Nigeria ndo wataanzia pale Nigeria.
Ndio.
Nigeria yeye ndo amejitoa kwamba yuko tayari kuingia vitani na ndugu zake
Ndio.
kumsaidia Mfaransa na Marekani.
Sawa.
Kwa hiyo kama wamekubaliana Marekani na umoja na Nigeria ama na ECOWAS wamekubaliana kuingia pale kumuondoa huyu mtaalam kamanda Abdulrahman Tiani, wataingia muda wote, na hivi tunavyoongea sio wataingia, wamekwisha ingia tayari, wanasubiri tu amri ya mwisho kwamba kipenga kipulizwe, waanze mchakato wa kuelekea katika mji mkuu wa Niger au mji wa Niamey kwa lengo la kwenda kuipindua serikali iliyopo.
Mm. Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini kauli ya kutoka kwa Abdulrahman Tiani
Mm.
amesema wazi kwamba kama Marekani na Ufaransa na ECOWAS watajaribu kuvamia taifa hilo, kuingilia kati kivita, basi rais huyo rais ambao ameshikilia hapo kizuizini watamnyonga.
Sawa. Ndio.
Watamnyonga kwa sababu yeye ndo atakayekuwa amesababisha mambo yote hayo kutokea, kwamba yeye ndo aliyesema kwamba anaomba msaada kutoka Umoja wa Kimataifa umsaidie arejee madarakani.
Sawa. Sawa.
Yeye ndo kibaraka wa Ufaransa anayeaminika, yeye ndo anatakiwa arudishwe madarakani.
Ndio.
Sasa kama ukishavamia nchi, umeua watu kadhaa hapo hapo mtaani, kwa nini wao wamwache yule huyo rais? Kwa wamesema kwamba watamnyonga kama sio kumchinja mapema sana pale ambapo Marekani na Ufaransa watakapovamia nchi, watamnyonga hadharani ama kumpiga risasi ama kumpoteza.
Sawa. Sawa. Sawa.
Umeone? Kwa hiyo Santiago, hao watu wakisema wanavamia. Na nafahamu kwamba Nigeria nasikia amepewa milioni 400 dola za Kimarekani, na serikali ya Marekani imetenga milioni 200 kwa ajili ya kupambana na Wagner.
Mm.
Tunafahamu shida kubwa ni kwamba pia upande wa Burkina Faso, upande wa Niger, upande wa Mali, upande wa Benini, upande wa Chadi, upande wa Algeria na wengine wote wamejiandaa vilivyo, wanawasubiri kwa hamu. Wanasubiri kwa hamu sana waingie, wanasubiriwa.
Sawa.
Na kumbuka ndani ya Niger viko vikosi vya Marekani kama 1000, wako wanajeshi wa Ufaransa kama 1500 ukijumlisha 2500.
Sawa. Sawa.
Wako wale ambao ni wakina nani wale, huyu kiongozi wa waasi Rasi Egibola na vikosi vyake sijajua ni 500 au ni 1000.
Mm.
Kwa hivi ni vita vya kikanda ambao ni vita vikubwa sana.
Ndio.
Nadhani ndugu yangu Santiago wajaribu kuzuia kama kile ambacho kimetokea kwa Muammar Gaddafi.
Mm.
Utakumbuka kauli ambayo aliwahi kuizungumza Vladimir Putin kwamba angekuwa ni
Mm.
yeye ndio yuko madarakani, Muammar Gaddafi asingeondolewa. Kwa sababu kipindi kile Muammar Libya ilitengwa, hamna aliyemsaidia Libya.
Sawa.
Lakini Niger inasaidiwa na mataifa zaidi ya 6.
Sawa.
Sasa utajaribu kujiuliza hao ECOWAS wanaingilia wapi, wanapitia wapi?
Ndio.
Kwa hiyo jumla mpaka sasa hivi na Niger wamesema kwamba wao kama wao wameshaandaa wanajeshi zaidi ya 5000.
Sawa.
5,000 kwa ajili ya kulinda hiyo ngome. Tunafahamu Ufaransa ana jeshi kubwa, tunafahamu Ufaransa ni moja ya nchi kubwa kijeshi duniani, tunafahamu jeshi bora la anga zaidi, lakini pale nadhani tunafahamu kwamba atatumia ndege zake za kivita kushambulia mji mkuu ama kushambulia makao makuu ya nchi hiyo.
Sawa. Mm.
Lakini mwisho wa siku kama vile walivyofanya NATO walivyoshambulia Tripoli 2010 kumuondoa madarakani Muammar Gaddafi. Lakini je, wao Wafaransa watabaki salama? Lakini je, Nigeria watabaki salama?
Hapana.
Lakini je, wote watakaoungana dhidi ya Niger wao watabaki salama? Kwa ni vita ambavyo vitaathiri zaidi ukanda wa Afrika Magharibi mpaka kwetu huku.
Hapana.
Na sasa hivi kuna ambao wamekaa kimya, lakini utashangaa vita vikianza, kuna mataifa yatajitokeza pia kuunga mkono, aidha kumsupport Niger au kumsupport Ufaransa. Lakini nadhani Niger ama Nigeria ana nafasi kubwa ya kusapotiwa zaidi kuliko Ufaransa, sababu kumsupport Ufaransa ni kazi ngumu. Lakini pia vile vile ECOWAS unakuwa ndio mwisho wa ECOWAS. Unakuwa ndio mwisho wa ECOWAS. Tutategemea kwamba economic integration nyingine kuanzishwa, lakini ECOWAS itakuwa ndio mwisho wake, kwa sababu huwezi kutoa amri ya kwenda kuvamia nchi nyingine kwa sababu ya maslahi. Kwa sababu ya maslahi ya nini? Maslahi ya Mfaransa. Mbona Boko Haram wako pale miaka mingi, ECOWAS hawajaona Boko Haram?
Sawa.
Mbona Burkina Faso walifanya mapinduzi, ECOWAS hawakuiona Burkina Faso? Mbona Afrika ya Kati hivyo hivyo na ECOWAS hawakuiona? Mbona wana changamoto nyingi sana Afrika Magharibi, ndio maana hizo hawazioni makundi ya waasi yako Afrika Magharibi. Kwa nini ECOWAS wasio wanakaa vikao namna ya kujadili ya kudhibiti makundi ya gaidi? Pale Niger pale wako waasi wa Niger Delta wako pale. Ukienda Mali kuna waasi, Nigeria kuna waasi, Burkina Faso kuna waasi, Afrika Kati kuna waasi, Kongo kuna waasi, maeneo mengine mengi na waasi. Kwa nini nguvu kubwa isitumike kulinda waasi wakaachana mambo ya Mfaransa? Kwa hiyo Santiago, hao watu wanapokuwa wanavamia, sio kama watu wa kuwapuza, wanavamia kweli. Wanavamia kweli, wala sio kama wale wanazuka, wanavamia kweli. Wameshajipanga kweli. Wako tayari kumwaga damu pale. Na tusipokuwa makini ya hii Niger isipolindwa vizuri, isiposimamiwa vizuri, Niger inaenda kupigwa vibaya sana. Na kuna na hawa makamanda wote tunaoona, hawa makamanda wote wa Niger hawa wenda wakachukuliwa hatua kali, pengine wakauawa. Sasa lazima nadhani kipindi hiki tunavyoongea na wewe, kuna ulinzi mkubwa, kuna ngome kubwa, kuna ukuta mkubwa unaandaliwa ambao sio wa kawaida dhidi ya wavamizi. Wasiwasi wangu ni kwamba watatumia jeshi la anga, ndege za kivita za angani, ambao Niger kama Niger hana ndege nyingi sana za kivita za angani, labda asaidiwe na mataifa jirani, labda asaidiwe mataifa mengine. Sasa na Algeria, maana Algeria ndio wao wako vizuri sana kwa jeshi la anga. Algeria wako vizuri sana, wakamsaidia. Lakini kifupi ni kwamba sio kwamba wanavamia, wameshaanza kuvamia, wameshaingia ndani, wengine wameshaanza kuvamia. Wanasubiri tu kwamba wanasema huenda Jumapili au usiku wa leo mpaka kesho asubuhi utasikia la kusikia. Kwa hiyo Santiago wanaga aibu hawa. Hawaogopi wa Afrika watakufa wangapi, hawajali. Kwani wa Afrika wakifa wao inawauma nini? Sababu lengo kubwa pia la Marekani na Ufaransa na Umoja wa Ulaya, lengo kubwa ni kupunguza idadi ya watu duniani. Lengo kubwa ni ili Afrika isifanyaje? Istawalike. Lengo kubwa ni ili Afrika istawalike, kusiwe na amani, ili waweze kuiba vizuri rasilimali zetu. Ndio lengo kubwa. Kwa hiyo wamekaa vikao, cha kwanza kimeshindikana, cha pili wamesema kwamba hawana namna yoyote ile, kwa sababu serikali ya Niger imefutilia mbali, imekataa mapendekezo yoyote yale. Kwa njia pekee ni kufanyaje? Ni kuvamia. Ina maana ECOWAS waitaka Niger wapige magoti kwa ECOWAS. Wanataka Niger wapige magoti ECOWAS, wapige magoti wa Nigeria, wapuuzi washenzi wale. Haiwezekani. Kwa hiyo Santiago, usije ukawaza kwamba itakuwaje. Hawa vita vimeshaanza Santiago.
Ndio.
Vita vimeshaanza tayari. Umesema wanakaa kikao cha mwisho lini?
Sasa nasema hawa siku zilizopita nilisikia kamanda fulani wa Irani alikuwa pale Niger.
Aliingia ingia pale akaondoka kwa siri. Hata ndege ya Urusi pia ilienda pale kwa siri ikaondoka. Lakini sidhani kama Urusi atakubali kuruhusu haya.
Ndio.
Maana wengi na wako pale, nadhani pia wengi na wako macho wanasubiri tu huo mtanange. Na wengi nadhani pia wengi watakuwa wengi na washafunga mitambo yao pale. Ndege nyingi zitatunguliwa pale.
Sawa.
Wafaransa wengi watauawa pale. Wanaija wengi watauawa pale. Yaani wasije wakajichanganya tu kichwa kichwa pale. Ni vita hivi vilikuwa ni vita vibaya. Vibaya zaidi kwa sababu Niger yenyewe haina ulinzi wa kutosha. Lakini kwa hao wenzake ambao wamesema watamsaidia kweli, sio kama wanatania, wanamsaidia kweli. Umeona? Kwa hiyo tunapendekeza, tunategemea wengi na waende wengi zaidi pale.
Ili watunyoshee makima, watunyoshee matapeli, manyang'au.
Sawa.
Kwa Wagner ndio kimbilio, Wagner ndio kimbilio ndugu yangu Santiago.
Vita itakuwa ni Niger na Nigeria.
Sio vita itakuwa ni Burkina Faso, Mali, Niger, Benin, Nigeria, Senegal, wote hawa watakuwa wako mzigoni. Wote watakuwa wako mzigoni. Chadi, wote hawa na mataifa mengine yataongezeka. Yaani nguvu kubwa itapelekwa huko kanda Afrika Magharibi. Itakuwa ni mpwitu mpwitu, lazima kieleweke Santiago.
Ndio.
Sababu tukikaa kimya hivi bora tufie, tutafia uwanjani.
Sawa.
Tutafia uwanjani kulinda rasilimali zetu kama Waafrika. Tutafia uwanjani. Kwa kibano Santiago, vita vitachukua ukanda wote utakuwa ni ukanda wote utakuwa ni vita ule. Kumbuka Al-Qaeda wako humo ndani. Kumbuka Boko Haram wako humo ndani. Kumbuka IS wako humo ndani. Kumbuka waasi wa Niger Delta wako huko ndani. Kumbuka Wagner wako huko ndani. Na Marekani lengo kubwa anamtaka Wagner. Kwa hiyo Santiago bado ni kimbembe ngurumbembe. Indama jali mwenda.
Ila ngoja tuangalie kufika kesho na kesho kutwa
Ni kesho na Jumapili basi.
ndo mwisho.
Ya, lakini usiku wa leo wenyewe utasikia la kusikia. Unavyoamka kesho tegemea mengine makubwa ninavyokuambia.
Eti
Lazima sio wameshatoa amri ngoma ianze. Wameshatoa amri ngoma ianze, yani ngoma ianze, yani ngoma ianze kabisa, watu waanze kucheza. Ngoma ianze. Usiku wa leo tu, wao usianze usiende kesho, usiku wa leo mpaka kesho utasikia la kusikia. Si amri imeshatolewa? Amri imeshatolewa ni mashambulizi na Ufaransa ameshaanza. Santiago.
Aise, hii si hatari,
Na nusu, hatari na nusu.
hatari na nusu kweli.
Nini hatari na nusu?